Za mchezo wa leo kwa goli nyingi sana, inauma, inakera, natumia muda mwingi kutengeneza timu, lakini mwisho yote unapata matokeo ambayo kuyatarajia. Lakini kwenye mpira vitu vingine vinakuwa vya kawaida, lakini nikiri kwamba tumefungwa goli nyingi na nyingi za kufanana, lakini mwisho wa yote niseme tu tumevuna tulichokipanda. Hilo kubwa naweza kulisema.
Mwalimu, tangu msimu uanze mnapoteza, mlikuwa wapi?
Niseme kitu kimoja, mchezo wa mpira mchezo wa makosa. Ukicheza na timu ambayo ina wachezaji wenye experience, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ni mkubwa, na mkifanya makosa ya kurudia, kwa kubwa lilikuwa hivyo, tumecheza na wachezaji ambao wana experience ya kutosha na vijana wangu wakawa wanafanya makosa ya kurudia, ndicho kitupelekea tukaadhibiwa hivi. Kwa hiyo lazima nikiri kwamba tulifanya makosa mengi ya kurudia rudia, ndio ilipelekea tukapata adhabu hii.
Ni kweli kocha amefika saa 8:30 Dar es Salaam, nacheza saa 10?
Si kweli.
Mmefika saa ngapi?
Tumefika leo lakini sio saa 8:30.
Mwalimu,
Naam.
nanukuu, umevuna ulichokipanda.
Naam.
Inasemekana mmefika saa 3 asubuhi leo hii.
Ndio.
Je, hiyo ni sababu kubwa nyinyi kupoteza kwa idadi kubwa kutokana na uchovu wa wachezaji wako?
Mimi mkweli napenda sana kusema ukweli, unajua. Tumefika time dhaifu. Kwa hiyo uchovu pia umechangia kiasi kubwa sana. Lazima nikiri hicho.
Ni sababu.
Uliona vijana walianza kucheza vizuri, lakini kila muda ulivyokwenda ile hali inaanza kujionyesha kwamba hawa wamechoka. Kwa hiyo kwa wanaendelea kufanya makosa ya kurudia. Kwa hiyo tumeadhibiwa.
Mwalimu, tuachane na sababu za nje ya uwanja. Kwanza pole na matokeo, lakini nimeona timu imeruhusu magoli mengi katika namna ambavyo tunafahamu kama ambavyo unasema.
Naam.
Baada ya kuona kama uligundua Simba ni timu bora na wachezaji wako wanafanya makosa, kulikuwa na haja ya kuendelea kufunga, kwa sababu nimeona mpaka unafunga goli la tano timu bado inaendelea kucheza mpira wa kufunguka, yani inacheza mnapishana pasi.
Swala lilikuwa sio kufunguka, swala ni kufanya makosa. Mchezo wa mpira lazima ucheze. Kwa sababu hata sio kufunga, tucheze kwetu tu, sio gombania goli. Lakini kubwa ilikuwa ni kwamba tulikuwa tunafanya makosa ya kurudia. Makosa ya kurudia yalikuwa yasababisha sisi kufunguka. No. Kama unakumbuka nilishawaambia kabisa goals zishakuwa nyingi. Tujaribu kucheza, lakini si wakaendelea kufanya makosa. Sasa lazima niseme kweli na nikiri kwamba kipigo kile mimi ndo answer, kwa sababu ndo chief coach. Kwa mimi ndo takipokea. Ndio maana nikisema kwa uwazi kabisa kwamba tumevuna tulichokipanda. Hilo neno kubwa naweza kusema.
Okay, asante coach.
Mungu awabariki sana. Asante. Yes coach. Congratulations.
Thank you. Thank you.
All the best.
Thank you. You too.